Haya yote na mengine mengi utayapata ndani ya Bongo Trendy TV.
Sawa. Bana, yes of course, mimi ni Kasamar, the great of the all time, na hii ni Bongo Trendy TV pamoja na Epic TV. Bana, leo tuko na exclusive interview kutoka maeneo ofisini mpaka hapa Kimara Temboni kumfuata Mama Kanumba. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Kwema.
Mungu ni mwema.
Saka tumeela vizuri lakini.
Safi kabisa.
Kabisa kabisa. Sawa. Bana, lugha inakuwaje?
Shwari bro, niko poa kaka, yaani sana bro,
Freshi. Unyama. Naona maendeleo yanakuja bwana EP.
mdogo mdogo bana, tutafika tu.
Sawa, nakubali. Mama, huu mwezi una mambo mengi kidogo kwa wewe, una history na nafahamu kuna tukio ambalo huwezi kulisahau. Ni kitu gani ambacho huaga kinakujia mara kwa mara unapoingia tu mwezi wa 4?
Kiukweli mimi mwezi wa 4 kwangu una picha mbaya. Marehemu kakangu mkubwa alifariki mwaka 91, amefariki mwezi wa 4. Baba yangu amefariki mwezi wa 4. Akaja mwanangu kafariki mwezi wa 4. Mama yangu mzazi kafariki mwezi wa 4. Kwa hiyo huwa sina rekodi nzuri ya mwezi wa 4.
Kasoro Boscot.
Bosco kafariki tarehe 7 mwezi wa 12, lakini tarehe ile ile alofariki Kanumba wote ni tarehe 7 na saa ni zile zile.
Pole sana bwana, ndio kazi ya Mungu haina makosa. Historia bado iko pale pale kwa Steven Kanumba. Nafikiri hadi watoto watakuja kumsoma alikuwa ni nani. Uko proud sana na historia ya mwanao na bado unaendelea kujivunia, unatamani siku moja atafikia hatua kwenye masomo awekwe.
Hilo naliomba sana na nimekuwa nikiliomba, especially documentary yake imekuwa kwangu ni wimbo. Naomba kwa wadau, makampuni, hata serikali. Manake Kanumba kama sikosei ndo msanii wa kwanza kwenye filamu kutoboa kwenda nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana tutengeneze documentary hata pale mashuleni waweze kujifunza kwenye kipindi cha sanaa, aweze kuingia kwenye silabasi yao.
Sawa. Unatamani kumuona siku moja katika documentary ya watu au wadau ambao waga unawatafuta na kutamani kuomba kwamba siku moja Steve Kanumba inaendelea document yake, huwa unakupa majibu gani?
Yaani wananipanga, wanikatisha tamaa, lakini hamna kitu kinachoendelea.
Wanakupanga tu. Okay. Kuna nyimbo mama imetoka hivi karibuni ya Diamond, anasema pengine Steven Kanumba angekuwepo hai movie zetu zingefika mbali. Hii ni legacy ambayo ameiacha Steve Kanumba, alama. Do you believe kweli kama angekuwepo pengine sasa hivi tungekuwa na Diamond wa Bongo Movie?
Ya manake hata wakati ule Kanumba yeye tayari amekuwa star, Diamond alikuwa bado, yani alikuwa bado hajawa star kama alivyo sasa. Lakini katika wimbo wake mimi kwangu ilikuwa kama surprise. Na ameuimba kwa wakati mzuri. Kanumba anatimiza miaka 10 tangu ametoka duniani, ametangulia mbele za haki. Sasa alivyouimba nilijiuliza nikasema hivi Diamond kumbe bado anamkumbuka? Nilijiuliza sana, nikafurahi sana. Yaani alinipa faraja ya aina yake. Nimeona kwamba kumbe katika kumbukumbu zake Kanumba bado yupo, na kweli angekuwepo angekuwa mbali sana. Maana Kanumba alikuwa anaenda, alikuwa ndana, mimi nilikuwa nyumbani nakuja hapa tuagane, alikuwa anaenda Ghana, Nigeria, Hollywood. Alikuwa anaenda kusaini mkataba wa Hollywood. Kwa hiyo angekuwa mbali sana. Lakini mapenzi ya Mungu yatimizwe.
Kazi ya Mungu haina makosa bwana. Still kuna watu wanapinga ile zana kwamba sawa Kanumba alitengeneza ramani, lakini kwa wakati ule ambao digitali haikuwepo kabisa, kulikuwepo enzi za analogi. Siku hizi kuna utandawazi. Hawa watu mama, unafikiri wako sawa kweli?
Sasa enzi za utandawazi wamefanya nini? Walichokifanya kwenye utandawazi wamefanya nini? We, unajua mimi siku zote nawaambia mtu hawezi kusifiwa, kwani yeye kawa hela apendwe na kila mtu? Lazima wengine watakusifia, wengine watakukashifu, wengine watakukatisha tamaa, wengine watakupa moyo. Hii ni kawaida ili maisha yaendelee.
Sawa. Kwani kwamba wanaamua tu kuchukia fulani hivi maendeleo ambayo aliyapiga marehemu.
Lakini Mimi kama mama yake na Steven Charles Kanumba nawasamehe, hayupo tena na hatarudi kuja kushindana na nyie. Cha msingi tushirikiane kumwombea apumzike kwa amani. Tumpe support Logo B ambaye yuko hai.
Huyu ni Kanumba wa pili sisi tunamhesabia. Hebu ni jibu ya maswali machache kwanza mama. Wale washikaji ambao walikuwa enzi zile karibu sana na marehemu Steve Kanumba, washindani wake wengine kikazi, sio kimaisha. Still wanakukumbuka kwa kutafuta mama, kukupa support. Tunafahamu msaada sio lazima, lakini kuna ile bwana mama, unajua bwana sikukuu hizi mama chochote kiapa kitu. Au washikaji bado wapo kwa Steve Kanumba ambao wanakujali?
Siwezi kusema mengi maanake na siku zimekuwa nyingi. Alafu mara nyingi sisi binadamu unakuwa kama unaweka akiba kwamba kesho kesho kutwa naye atakuja kunisaidia hiki. Sasa hiyo haipo, atakuja lini kusaidia? Lakini wapo, mama habari gani nzuri, tukikutana tuko vizuri.
Nasema yale masuala ya kibunda la bana mama bwana, mafuta hiyo. Wapo kweli washikaji?
Hali ngumu ndugu yangu ya maisha, huwezi kuwalaumu.
Tunafahamu wakati ule Ray Kigosi ndo alikuwa ni kama competitor wake na Kanumba, au sio? Vipi anajaribu kutafuta ile mama nini kujali nini wale waigizaji wakubwa kubwa ambao sisi tunafahamu ambao walifanya kazi na marehemu Kanumba, wakina Wema Sepetu, wakina Johari, still bado wana conservation nzuri na wewe.
Kiukweli kwa mfano kama Wema Sepetu, Johari, yani hao ni wanangu kabisa. Hata sasa hivi nikiinua simu wanapokea. Kwa hiyo mimi kiujumla wasanii wote wale waliokuwa na Kanumba sina hata mmoja ambaye nina bifu naye. Sina. Hata juzi Steve Nyerere kaongoza ibada makaburini Kanumba Day. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, nawapenda sana, wananikumbuka. Mimi ni mzee, hatuwezi kwenda kila siku tukawa hivi tunapishana. Wao wako kwenye starehe zao hizi, mimi niko huku. Kwa hiyo sina bifu nao, tuko vizuri nao.
Kwa still wewe na Wema ni mtu ambaye anakutafuta sana kwa kujulia hali mama nini na nini na nini. Tukitoa ile status ambayo alikuwa nayo na marehemu zamani, ile kama mama sasa. Unajua bwana mama ni mama. So anaweza siku zake lakini anaweza akakuhudumia kwa mambo mengine. Still simu zinaita.
Kwa kweli Wema, Johari sina tatizo nao. Wema nikimhitaji nampigia anakuja. Johari huyu hata nisipomhitaji ananitafuta yeye mwenyewe mama. Na Johari mama yake na mimi tulikuwa wote kabila moja, alafu ujana wetu tulikuwa wote. Kwa hiyo na watoto wetu wamekuwa hivyo wakijua wamekuwa kama ndugu. Kanumba na Johari wamekuwa kama ndugu na shule wamesoma moja. Kwa hiyo sina tatizo, sina kabisa tatizo na wasanii.
Kuna watu wamfahamu kijana ambaye amekaa upande wako wa kulia, wengine wanamuona. Sio kila mtu ambaye anaweza kumfahamu kwa sababu ni bado msanii fulani ambaye tunamuita Marco artist, kashatoka kwenye underground, yupo katikati, tunasubiri akue sasa tumuite superstar. Hebu mtambulishe, kuna watu ambao hawamfahamu, wanaonaga tu karibu na wewe.
Huyu ni kijana wangu. Kiukweli wazazi wake na mimi tuko family friends. Wote tulikuwa wote Shinyanga, tukatoka kule, amezaliwa namuona, amekuwa namuona, amepitia mikononi mwangu na mpaka amekuja Dar es Salaam yuko mikononi mwangu. Jina lake analiita Kizungu lakini ni Lugobi, Kisukuma, Lugobi. Sasa akija kwenye ile mnahitaji
Lugo B.
AKA
AKA Lugobi, lakini ni Lugobi.
vijana bwana, sisi tuna mengi.
Kwa hiyo huyu kipaji chake ni mziki. Tangu akiwa mtoto, mtoto utamjua, atapiga piga mangoma. Unajua Sukuma wanapenda ngoma. Utaona anapiga
Kuja fulani.
Basi amekuwa, nikawa nawaambia huyu atakuja kuwa msanii mkubwa, anapenda mziki. Unajua, unaona watoto, mtoto anaweza kushika tali mti likawa kama mic. Oh, unajua huyu anapenda nini, ana kipaji gani? Sasa ndio alivyokuwa mpaka akafikia hapa. Nimesema kweli nilichokuwa nakisema na nilichokuwa nakiona kwake ndicho sasa hivi anacho na anakionyesha.
Okay. Huyu ndo Logo B bwana, Msukuma ambaye kakataa Usukuma akajita kwenye ujanja. Mzee, mbona kama tuna switch sana hivi?
Kawaida tu mzee wangu.
Okay, sawa.
Hata mbuyu ulianza kama mchicha. Na usitegemee leo ukitoa mziki leo kesho uwe star. Lazima uhangaike. Na uwezi kwenda hivi. Ili ufanikiwe lazima upite mabonde, milima, nini nini. Mwishowe unatoboa. Kwa hiyo na yeye atatoboa. Ana sauti nzuri, anajitahidi, anajituma.
Sawa. Logo B, Unasimamiwa na mama. Changamoto bwana ambayo tunao vijana wengi ni aina ya mashairi ambayo tunaandika. Tunakuwa tuna audience ambayo tunakuwa tunawalenga sisi lika fulani kuanzia miaka 18 mpaka miaka 35. Mama anakusimamia na imani kuna sometimes kuna lugha ambazo tunazitumia kama vijana. Kuna changamoto yote ambayo unakutana nao unapotaka kumfikishia mama nyimbo na unajua nyimbo bwana kuna lugha ambazo nimezitumia sio rafiki sana.
Hiyo inakuja tu kwa mimi. Kuna nyimbo zingine ambazo siwezi kumsikilizisha, nafanya tu mwenyewe. Kwa kuna nyimbo ambazo naweza kumwambia mama sikiliza, akasikiliza. So pia sio mtu wa mziki mziki sana, ile tu nampa kusikiliza tu kama ile asikilize, yani hivyo. Lakini nyimbo zingine nafanya na nyimbo za kila aina ambazo zipo, za hizo staili zipo, lakini sema tu siwezi kuzitanguliza sasa hivi kwa sababu mimi ni bado najitafuta, natakiwa kufanya kitu ambacho Watanzania watapenda, nitapata mashabiki wale wa kweli. Kwa hiyo baada ya hapo mziki unabadilika, utakuja kubadilika vitu kama hivyo. Tukizungumzia hata hii kazi pia nimeona kuna watu wengi wanajisnap pia wimbo wangu. Nimeona Jennifer naye pia amejisnap mama.
Eh.
Amejisnap. Nimeona pia na nani? Nani? Wolper naye pia nimeona umejisnap.
Okay. Mm.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo naye pia amejisnap, kitu ambacho kinanifanya mimi yani kuona ni kitu kikubwa ambacho nakifanya.
Hamisa Mobetto. Mm.
Kwa hiyo ni swala la muda tu, nafikiri ni kuendelea kupambania panapokuwa panawezekana, tunafanya hivyo hivyo, ila tuna na changamoto kubwa kwa ufanyaji wetu wa kazi. Hatuna sisi bosi, sisi kifamilia tunaungaunga sisi wenyewe mishemishe za hapa na pale, ili watu waweze kutusupport. Tunajitahidi, tunafanya kitu kizuri. Mfano kama hii video haijatumia pesa nyingi, ila imetumia kidogo ka budget kazuri. Tumefanya video ile pale ni kubwa, tumekosa promotion tu, lakini mtu akiangalia video ni kubwa, wimbo ni mkubwa, ila tu kwamba unaweza kusema kwa namna nyingine haujawafikia Watanzania ile, kwa sababu muziki sasa hivi ni promotion. Lazima ushike sehemu zote hivyo bro. Kwa hiyo nashukuru tu Mungu bana, waendelee kutusupport. Kama leo wameweza kusupport wale, naamini kwamba tena kesho tunapozidi kufanya kila siku tunapata watu wengine na wengine. Kwa hiyo hivyo tu bro.
Mama, miongoni mwa matunda ya Kanumba ni Jennifer Kanumba, tunafahamu akina Wema, akina Wolper, nani wote wamepitia kwenye Kanumba. Kusnap ngoma ya msanii ambaye unamsimamia ama ambaye umemtambulisha kwenye ulimwengu wa muziki wa Bongo Flava, unapata faraja gani kuona Lugo B inafikia hatua ambaye watu hawakumwaza kwenye masikio yao kwamba angekuja msanii kama huyu, masupastar wenye majina yao, brand zao kubwa na snap nyimbo ya Lugo B? How do you feel? Unahisi nini?
Yaani kwanza niwaulize. Mimi si mnasema mambo ya muziki hata mitandao yenu. Sasa kujisnap, unajisnap uje hebu niambie.
Bana, vitu kama hivyo vinakuwa sababu zinakuwa ni nyingi, ila mimi naona kabisa kwamba unamtumia linki hasupport. Yaani anaishia kuangalia tu kwamba kafanya kitu gani, kafikia wapi, lakini kusema kwamba atamtumia na mwingine labda kwamba aweze kunisupport inakuwa ni ngumu. Lakini kipindi cha nyuma kazi zingine zile ambazo zimefanyika kipindi bado mambo hayajawa hivi, walikuwa wana support, yani unaona sasa mwana ana support. Lakini awamu hii inakuwa ni vigumu, na sijui sasa kwamba napotea au inakuwaje.
Okay. Sawa, nice. Unatamani Watanzania kufanyia kitu gani, labda kusaidia kitu gani Watanzania, labda unaweza kueleza jambo lolote Watanzania unafikiri ukiwaeleza wakikusikia unaweza kukusaidia ama kukupush kwa sehemu moja sehemu nyingine?
Kikubwa tu kwamba mtu afuatilie muziki wangu, aende YouTube, akaandike Lugo B, angalie video zangu, asikilize nyimbo zangu. Baada ya hapo sina bosi. Tunahitaji mtu wa kusupport bana. Tunashoot video katika mazingira magumu. Tunashindwa kufanya promotion kwa sababu hatuna hela. Promotion inahitaji hela. Popote walipo mabosi wajitokeze, wasupport kipaji hiki, waje kuweka hela, tutafute hela tufaidike na wao pia wafaidike. Mamangu huyu leo hii anategemea chochote kitu tuweze kuishi. Mimi nafikiri ni hivyo tu. Nawapenda sana. Kwenye Insta tatumia Lugo B, I am Lugo B, YouTube pia Lugo B. Wani follow mashabiki wa support muziki mzuri. Hivyo tu.
Nawatakia siku njema pia.
Nice bwana mama, tumepiga story za kutosha mama kama mama bwana. Sasa tuna cha kukulipa labda. Cha mwisho ambacho tunatamani kuambia watu juu ya mwanao sasa Steven Kanumba, labda kuhusu historia yake na nini cha kuambia wadau, let's say hapa labda Diamond hivi na hivi, natamani Diamond asi kwenye document labda mwanao nini.
Mi Diamond namuomba sana jinsi alivyotoa ule wimbo wa kumkumbuka. Naomba ajitoe, naomba ajitoe, naomba na support yake kwenye kutengeneza documentary yangu. Anipokee. Nikifika pale ofisini kwake naomba anipokee, anisapoti niweze kuitengeneza vizuri documentary yake. Nampenda, namshukuru sana. Na waomba watu wote mkamsapoti mwanangu Lugobi.
Logo B. Jina lake nani vile la Kisukuma?
Lugobi.
Logo B. Sawa.
Asanteni sana.
Sawa bwana, mimi nakushukuru kwa time yako mama.
Asante.
Bwana Logo B, shukran sana.
Hamna kiongozi.
Nice.
Poa.
Bwana, tulipata time nzuri kupiga story na mamake marehemu Steven Kanumba, lakini pia na msanii wake ambaye ni Logo B. Kisukuma anaitwa Logo B. And of course
Yaani bado naenda kizungu. Lugobi.
Bwana, sasa hapo ndo mtihani hapo sasa. Logo B. Au sio? Usiache kusubscribe, kufollow, lakini pia kubonyeza alama ya kengele pale katika channel zetu za APTV pamoja na Bongo Trend, kutufollow Instagram kama APTV_TZ pamoja na Bongo Trend underscore.
Bongo Trendy TV.